Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa Happiness Emmanuel. Ninaabudu katika kanisa la The Source Evangelistic International Church kwa Bishop Daniel Moses Kulola. Niko hapa leo, ni siku yetu ya kwanza, tumeanza kongamano la kitaifa la wamama, na kwa bahati nzuri sana niko hapa na mama yangu mzuri ambaye ni mgeni, tuko naye hapa. Atajitambulisha majina yake, anaitwa nani na atasema ana nafasi gani kwenye eneo la wanawake lakini pia atatuambia kwa habari ya kongamano hili amelionaje, limeendaje, lakini pia na vitu vingine ambavyo anaona anaweza akashare na sisi.
Amen.
Mama, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona.
Amen, amen. Na mimi pia.
Karibu sana. Amen.
Asante sana.
Unalionaje kongamano?
Kwanza majina yangu mimi naitwa Pastor Martha Evans Kashaga, ni mama askofu, kitu cha kwanza.
Ndiyo.
Mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa na mwanaume. Amen.
Ndiyo.
Ninatumika pamoja na mtumishi wa Mungu mume wangu kwenye kanisa la SEIC. Lakini pia kwa wamama mimi ni katibu mkuu wa wanawake taifa. Kongamano hili la wanawake limekuwa zuri sana.
Ndiyo. Wow.
Mwaka 2023 ndipo tulipoanza kongamano la kwanza.
Okay.
2024 tukarudi tena kwa kongamano lingine.
Ndiyo.
Lakini 2025 tumerudi tena kwa kongamano lingine la tatu.
Okay.
Na tumeona matokeo makubwa sana katika ile kongamano. Wanawake wamekuwa na mwitikio mkubwa mno. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumeona faida kubwa sana na mwitikio mkubwa wa wanawake kutaka kujifunza, kujua nini nafasi yao katika Mungu, kujua kwamba wanahitaji nini ili waweze kuvuka na kumtumikia Mungu kwa viwango vingine.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Lakini pia tunamshukuru sana baba yetu Askofu Daniel Kulola kwa kutuletea walimu.
Ndiyo.
Ametuletea walimu mbalimbali toka mwaka juzi tumekuwa na walimu ambao wanatufundisha vitu mbalimbali.
Ndiyo.
Na walimu wanaowaleta ni walimu ambao wanatoka mbali nje ya nchi. Kama leo tuna mwalimu ambaye ametoka Marekani anaitwa Dr. Cindy.
Ndiyo.
Ametuhudumia, ametufundisha, lakini ametoa ushuhuda wa maisha yake na utumishi wake kwa kadiri ambavyo alitembea na Mungu.
Ndiyo.
Na tumepokea kitu kwa namna ambavyo mwanamke anaweza kutembea na Mungu katika lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen. Kwa hiyo sasa ninawakaribisha wanawake wote siku ya kesho. Tunaendelea na kongamano na siku ya kesho kutwa tutakuwepo hapa Lumala HQ makao makuu, tutakuwa hapa. Usipange kukosa mwanamke. Mahali popote ulipo, ulipo karibu, ulipo mbali, unaweza kuwahi na ukafanikiwa kupata kile ambacho Mungu amekusudia kwako. Karibu sana.
Amen. Mama, Mungu akubariki sana.
Amen. Amina.
Tunashukuru kwa ufafanuzi mzuri na ukweli kabisa na mimi naona mabadiliko ni makubwa.
Amen.
The way tumeanza ule mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu.
Kabisa. Amen.
And I think la mwaka huu limekuwa linabamba zaidi, limekuwa zuri.
Yeah. Amen.
So tunapenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha. Na ninaamini mama, sio tu wamama wa SEIC, hata wamama wengine wanakaribishwa.
Yeah. Wote wanakaribishwa.
Okay. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha wewe mama, jamani. Karibu, karibu sana kwenye hili kongamano. Madini ni mengi, yaani hutabaki kama ulivyo, kama tulivyofafanuliwa na mama hapa, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mama, karibu, ninafurahi kuwa na wewe mahali hapa.
Amen. Amina. Asante sana.
Amen. Ni mimi Happiness Emmanuel, host wa leo. God bless you.